Mtoto wa kigogo alipuliwa kikatili na magaidi wa Marekani nchini Urusi, Moscow. Marekani akishindwa vita huwa anaunda makundi ya kigaidi kufanya mauaji ya kutisha. Mtoto Alexandra Dugina, filosofa na political commentator, ambaye anasemekana mwaka 2014 aliwekewa vikwazo kwa kuunga mkono juhudi za Urusi kujinyakulia jimbo la Crimea. Hata hivyo, anasemekana ya kwamba anahusika pakubwa katika mambo ya nje ya Urusi, na mtoto wake ambaye alilipuliwa akiwa kwenye Land Cruiser pembeni kidogo mwa mji wa Moscow, naye amekuwa akiunga mkono juhudi za Urusi nchini Ukraine, ambapo wote walikuwa wamewekewa vikwazo na Marekani na Umoja wa Ulaya. Ndiyo maana tukio hilo la kuuawa kwa binti huyo kunahusishwa na Marekani na Umoja wa Ulaya kuhusika kwa namna moja ama nyingine, japo taarifa zinadai ya kwamba shambulizi hilo lilikuwa linamlenga zaidi baba yake mzazi ambaye alikuwa yupo katika gari la nyuma. Binti wa mshirika huyo wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin ameuawa katika mlipuko unaoshukiwa kuwa kwenye gari. Daria Dugina alikufa baada ya mlipuko kwenye barabara nje ya Moscow, kamati ya uchunguzi ya Urusi ilisema. Inadhaniwa baba yake, mwanafalsafa wa Kirusi Alexander Dugin, ambaye anajulikana kama ubongo wa Putin, huenda ndiye aliyelengwa na shambulio hilo. Bwana Dugin ni mwanaitikadi mashuhuri wa uzalendo na anaaminika kuwa karibu na rais wa Urusi. Alexandra Dugin na binti yake walikuwa wakihudhuria tamasha katika shamba moja karibu na Moscow, ambapo mwanafalsafa huyo alitoa hotuba. Tamasha la utamaduni linajielezea tukio hilo kama la familia kwa wapenzi wa sanaa na hufanyika katika shamba la Zakharov, ambapo mshairi wa Kirusi Alexander Pushkin aliwahi kuishi. Lakini ofisi ya rais wa Ukraine imeangazia mlipuko wa gari uliotokea usiku wa kuamkia jana katika mkoa wa Moscow. Ninasisitiza kwamba Ukraine haina uhusiano wowote na hili, kwa sababu sisi sio taifa la uhalifu kama Urusi linaloendeshwa chini ya serikali ya kigaidi, Mikhail Podolyak, mshauri mkuu wa ofisi ya rais, alisema katika kituo cha telethon ya kitaifa. Kwa maoni yake, mauaji haya yanashuhudia mapambano ya madaraka na ushawishi wa makundi mbalimbali ndani ya Urusi. Kulingana na ripoti zingine, mlengo wa shambulio hilo labda alikuwa Dugin mwenyewe, ambaye waliamua kutumia gari lingine dakika za mwisho badala ya kuandamana na binti yake. Ndiyo maana Urusi anawachukulia CIA kama magaidi wa nje ya Marekani ambao wamehusishwa na mauaji ya viongozi mbalimbali maeneo tofauti tofauti ulimwenguni, na ndio maana hata kupitia Operation Barracuda iliondoka na viongozi wa Kiafrika wengi sana. Na utafiti unaonyesha ya kwamba Marekani anapoona maslahi yake yanatishiwa, amekuwa akitumia nguvu ya ziada hata kutoa uhai wa watu muhimu ili mradi maslahi yake yapo salama. FBI kama magaidi wa ndani ya Marekani, itakumbukwa ya kwamba hata viongozi wengi sana weusi nchini Marekani, FBI na CIA walihusika na mauaji ya viongozi wengi ndani ya Marekani. Leo hii wamekuwa wakiwalenga viongozi muhimu kama sehemu ya kulipa kisasi, na sasa wamevuka mipaka, wameingia ndani ya Moscow, wameenda kumwangamiza binti Doria Alexandra, japo wanadai ya kwamba target haikuwa binti huyo. Lakini hata hivyo, binti Doria alikuwa amewekewa vikwazo na baba yake na Marekani kwa kitendo cha kuunga mkono juhudi za Urusi nchini Ukraine. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.